Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Na tuanze na huko elgeyo-Marakwet. Idadi ya vifo katika maafa ya maporomoko ya ardhi huko elgeyo-Marakwet imefikia watu 26 kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen mapema jioni ya leo. Jitihada za uokoaji zinaendelea ili kuwatafuta watu waliofukiwa na maporomoko, huku serikali pia ikiendeleza jitihada za kusaidia familia ambazo zimeathirika.
Maporomoko ya udongo yaliyotokea katika maeneo ya Murkuto, Chesongoch Kabetwa na Embobut katika eneo la Marakwet Mashariki katika kaunti ya elgeyo-Marakwet yameacha njia ya maangamizi. Jitihada za uokoaji zimekuwa zikiendelea huku mashirika mbalimbali yakiwa na majukumu ya kuwatafuta waliofukiwa.
Wale ambao miili zao imepatikana baada ya hii search yote, wale ambao miili imepatikana ni watu 26. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea na watu 26 ni wale ambao wametibiwa, wamepelekwa kutibiwa hospitali. Kuna wengine walitibiwa hapa nyumbani na wakaachiliwa, lakini 26 people ndio wametibiwa.
Serikali imefikisha rasilimali mbalimbali ili kusaidia katika jitihada za uokoaji. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya pia limehusika katika kukabiliana na maafa haya.
Mpaka saa hizi tumeanza hii kazi saa 1 na tumefanikiwa, tumepata mwili moja, na bado tunaendelea mpaka jioni, tuone vile itakuwa.
Hata wahisani wenye wako na lengo mzuri kusaidia hii watu wameathirika, wasaidie na chakula, manguo na venye watakaa pahali pazuri mlimani na watoto kusomeshwa after mtihani.
Barabara ya kutoka Jesoi kwenda Embobut hakuna barabara. Mtihani sasa kesho sijui itapelekwa namna gani, na hata kama itapelekwa na helikopta kwenda Embobut itabidi hao wanafunzi maybe muweke shule tano ama shule sita, muweke wafanye mtihani mahali moja.
Kati ya hawa watu 26 ambao tumepoteza, uchungu mkubwa sana ni kwamba ni familia moja, ni watu wa village moja, hapa sehemu hii hapa chini.
Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, jitihada za kuwaokoa zinaendeshwa kutoka kwa uwanja wa ndege wa Eldoret ambao umegeuzwa na kuwa kituo.
We have said very clearly that already the exams are in the containers. There is an aircraft here, helicopter, to uplift those exams for all of the affected schools.
Government approach to deal with this crisis. So from the National Treasury, we will support the relevant ministries to ensure that appropriate resources are provided to respond to the current situation. But we are also saying that we need to look at not just emergency measures now, but also looking at long-term measures to deal with this situation.
The food from the national government and Red Chopper and the military chopper to ensure that we are safe for today for food.
Wakazi wa elgeyo-Marakwet na taifa kwa jumla wanaendelea kuliombea taifa kupatikana kwa usalama kwa wale wote ambao bado hawajulikani walipo. Serikali imeahidi kwamba operesheni ya pamoja ya mashirika mbalimbali zitaendelea. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya elgeyo-Marakwet.
Nayo Afrika Mashariki imesalia kimya kuhusu uchaguzi wa Tanzania uliovurugwa baada ya maandamano na uharibifu wa vyombo.